Bingwa wa kihistoria wa Tanzania bara Yanga wameendelea kufanya vizuri hususan msimu huu baada ya kumfunga mtani wao katika ile ngao yao ya hisani ama ile tunasema kifungua ligi dhidi ya Simba, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa timu ya Yanga kushinda goli 1-0 dhidi ya Simba, goli ambalo liliwapa furaha kubwa mashabiki hao kupitia yule mchezaji wao mzee wa kutetea Fiston Mayele. Lakini baada ya kuja katika ligi kuu ya NBC, timu hizo zilichoshana nguvu katika michezo yote miwili ambayo ilicheza, timu ya Yanga ikiwa nyumbani pamoja na Simba ikiwa ugenini. Lakini haikuishia hapo, Pilato bado aliamua, wakaenda katika mchezo wa kombe la FA ambapo ulichezwa kule katika dimba la CCM Kirumba. Mchezo huo ulitamatika kwa timu ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu hiyo. Hivyo basi Yanga wamekata nafasi ya kutinga katika fainali ya kombe la shirikisho, ambapo pia Coastal Union walicheza dhidi ya Azam, nao Coastal Union walikata nafasi hiyo ya kutinga. Hivyo mchezo wa fainali utaikutanisha Yanga dhidi ya Coastal Union kutokea kule Tanga. Lakini Yanga wameendeleza future zao ama wameendeleza mipango yao hususan katika kuweka sajili mbalimbali kuhakikisha msimu ujao wanaendelea kufanya vizuri kama ambapo wanaendelea kufanya vizuri kwa sasa hivi, ambapo kwa sasa hivi Yanga imebakiza pointi 3 tu kutangaza ubingwa wa NBC ama ligi ya Tanzania bara. Hivyo basi Yanga tumeona kabisa msimu huu wamefanya vizuri tofauti na misimu minne ambayo iliyopita. Klabu hiyo haikuonekana kufanya vizuri, hivyo basi mashabiki wao wanaonekana wana furaha kubwa msimu huu. Klabu ya Yanga inaonekana kwamba inataja majina ya baadhi ya majina ya wachezaji ambao wamependekeza kuweko nao katika msimu ujao, akiwepo ni Sesa Lobi Manzoki kutokea kule Vipers Sports Club ya Uganda. Huyu ni raia wa Afrika ya Kati mwenye umri wa miaka 25, pia anaonekana ni mchezaji mwenye asili ya Kongo. Pia amefunga magoli 18 katika michezo 26 akiwa na klabu hiyo ya Vipers. Pia ameisaidia klabu hiyo kuwa mabingwa wa ligi ya kule nchini Uganda. Hivyo basi mchezaji huyo kwa sasa yupo huru. Hivyo basi Yanga wamebisha hodi kwa klabu hiyo ya Vipers Club kuhakikisha wanainyakua saini ya mchezaji huyo wa mwenye asili ya Afrika ya Kati. Lakini pia Yanga wakuishia hapo hapo, bado wanaendeleza kubisha hodi kule Zanaco kuhakikisha wanachukua saini ya mchezaji Moses Phiri ambaye anaonekana amefanya vizuri sana msimu huu, hususan pia jina lake liliendelea kuzungumzwa hususan pale katika siku ya wananchi ambapo alionekana alikuwa ni mchezaji mwenye kiwango kizuri sana. Ila Yanga pia ameendeleza kufanya usajili na kubisha hodi sehemu mbalimbali. Hivyo basi kwa sasa Yanga baada ya kuachana na winga wao mkongwe wao Saido Ntibazonkiza, sasa Yanga imetarajia kumnyakua winga kutokea kule Niger. Huyu si mwingine anaitwa Adebayo kutokea kule US Gendarmerie. Huyu ni mchezaji anaonekana ni machachari, pia ni mchezaji ambaye ana magoli mengi, hususan pia ni mchezaji katika taifa la Niger, ndio mchezaji mwenye magoli mengi kwa muda wote katika taifa la Niger. Hivyo basi Yanga ikionekana kwamba kumsajili mchezaji huyu itafanya kitu cha maana. Hila ni sikusahau tu, Yanga ndiyo timu ambayo inaongoza kwa sasa hivi ligi ikiwa na pointi zao 64 na michezo yao 26. Wa pili anakamata Simba Sports Club wakiwa na michezo 25 pointi 51, wakati Namungo wao wakiwa na michezo 26 na pointi zao 37, wakati Azam FC kutokea kule Chamazi nje kidogo ya mkoa wa Dar es Salaam wakiwa na pointi zao 37 wakiwa na michezo yao 26. Pia bila kusahau Geita Golden ama wanaita Mpole Team hii, hawa wakiwa na pointi zao 37 wakiwa na michezo yao 26, ila bila kuwasahau Coastal Union wagosi wa kaya hawa wakiwa na pointi 34 wakiwa na michezo 26. Huo ndio msimamo hapo. Hizo ndio nimekutajia timu ambazo Ni timu hizo nimekutajia timu ambazo ni namba 1 mpaka namba 6 ambayo wapo katika msimamo huu wa ligi la NBC, lakini na timu ambazo bado zinaonekana kwamba zina heka heka za kushuka daraja ni Ruvu Shooting, wao wakiwa na michezo 26 wakiwa na pointi zao 28, hawa wakikamata nafasi ya 13, wakati Tanzania Prison wao wakikamata nafasi ya 14 wakiwa na michezo 26 wakiwa na pointi zao 25, lakini Biashara ya Mara wakiwa wao wakiwa nafasi ya 15 pia wakiwa na michezo 26, wao wakiwa na nafasi 24 mkononi. Lakini wa mwisho ambaye anashika mkia katika ligi kuu ya NBC ni Mbeya Kwanza, huyu ndio nafasi ya 16, wao wakiwa na michezo 26 wakiwa na pointi za 24. Huo ndo msimamo wa ligi ya Tanzania Bara. Hivyo basi timu hizo nilizokutajia kuanzia nafasi hapo ya 14 mpaka nafasi ya 16, yoyote anaweza kushuka daraja. Lakini si hao tu, hata pia waliokuwepo katika nafasi kuanzia nafasi ya 30, kuanzia nafasi sikumlazi, kuanzia nafasi ya 10, hawa wakiwa pia bado KMC wakiwa na 31 pamoja na Dodoma Jiji na wakiwa na pointi 31, bila kuwasahau Mtibwa wao wakiwa na pointi 28, Ruvu Shooting pia na pointi 28. Kwa hiyo naona msimu wa ligi kuu ulivyokaa kuanzia nafasi ya 8 hadi nafasi ya 24, yoyote ambaye atateleza ana uwezo wa kushuka daraja, ambao nafasi ya 8 anakamata Kagera, nafasi ya 9 anakamata Mbeya City, nafasi ya 10 anakamata Kinondoni KMC, nafasi ya 11 anakamata Dodoma Jiji, nafasi ya 12 anakamata Mtibwa, nafasi ya 13 anakamata Ruvu Shooting, wakati nafasi ya 14 anakamata Prison. Kwa hiyo unaona kabisa ligi kuu ambavyo jinsi ilivyokaa, lakini wao Yanga wapo safe zaidi kuliko timu hizo ndizo ambazo nilizokutajia zipo nafasi ya chini kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ligi inaonekana bado shughuli inaendelea, wakati pia sajili hizo za Yanga wakiendelea kuwapendekeza majina mbalimbali. Pia Yanga wapo tayari kuachana na wachezaji kama Saidon Ntibazonkiza ambaye kwa sasa inaonekana washamfulumusha ama wamekatisha mkataba wake kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimeendelea kujitokeza. Lakini sio hawa pia klabu ya Yanga imetangaza pia itaachana na mchezaji kama Ramazani Kabwili ambaye ameonekana yupo nje kwa muda mrefu katika kikosi hicho, bila ya kumsahau Paul Godfrey Box ambaye pia naye anaonekana mkataba wake unaelekea mwisho na klabu hiyo inaweza ikamsitishia mkataba wake kutokana na sababu mbalimbali. Pia sio hao tu, ni wachezaji wengi sana ambao klabu ya Yanga itaendelea kuwatangaza kuachana nao ama kuwakatizia mkataba huo. Endelea kutufuatilia ili kupata update mbalimbali za kimichezo. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha wewe mtazamaji wetu unakata kiu yako yote ya kimichezo na kupata habari mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Joflaga.